Yes. Kwa majina hapa ni Jigonge mwenyewe, Bunge la Wananchi Lang'ata. Kuna issue nataka tuongelee mbili tatu, waje wajitambue.
KK De Facto, Bunge Lang'ata.
Flasha Comedy Bunge Lang'ata.
Sawa. Ile mambo ya kwanza tungetaka kuongelea, jambo la kwanza ni jambo la AU.
Yeah, hiyo.
Yeah.
Jambo la AU ni kama finally video yetu ilifikia baba, kwa sababu
Ilifikia baba
Jipigie makofi kidogo.
tumekuwa tukiambia baba kwamba kulingana na venye hii kampeni ya AU inaendeshwa, kama itaendelea hivi, either ni kwamba wanaokusukuma uende AU hawataki upate kiti, ama
Yeah. Pate kiti.
hawatakupigia.
hawajui kabisa inafaa kufanywa kwa namna gani. Kwa sababu gani? Tulijua vizuri kwamba kuna marais zaidi ya 16 ambao mwisho wa huu mwaka, Disemba wa huu mwaka, either watakuwa wamemaliza term yao, either watakuwa wametolewa kwa kiti kwa election, ama watakuwa wameretire wanaenda nyumbani.
O December. Watamaliza. Yeah.
Mmoja wao ni Nana Akufo-Addo wa Ghana.
Wagana.
Na Mheshimiwa Ruto alipoenda Ghana, alipromise Ghana kwamba juu wao pia kuna kiti wanatafuta, watasimama na wao awapigie kura, na hiyo itakuwa Disemba, awapigie kura na ndio wao pia wakuje watupigie.
December.
Na anajua vizuri tu kwamba Nana Akufo-Addo anatoka. By the time kura itakuwa inapigwa ambayo ni February, Nana Akufo-Addo atakuwa rais mstaafu.
Amesha mstaafu, hatapiga kura.
Kwa hivyo hatapiga kura, hatakuwa na influence. Na tena hujui kwamba wakati yani unakuwa close na yeye, na labda mwenye atakuwa rais, mwenye ataelektiwa atakuwa mtu wa opposition, atakupigia kura?
Atakuwa hawezi.
Wapi? Wapi?
Hawezi. Kama yeye ni mtu wa opposition hawezi kukupigia kura kama yeye ni mtu wa opposition, kwa sababu kama mwenye ulikuwa na campaign naye, mwenye ulikuwa close na yeye ilikuwa enemy wake, alafu yeye akuje akuwe rais, atatafuta mtu mwingine.
Ba. Kama Ruto hawatapigia Raila
Jambo la pili, relationship ya Somali na Kenya tangu Ruto akuwe rais imekuwa mzuri. Kwa sababu gani? Ya Duale.
Eduardo.
Duale ndiyo CS wa defense, na Duale ni Msomali na wanajuana na wanapendana na yule rais wa Somali. Mbona Ruto hajachukua wakati wake kuenda Somali kumwongelesha rais wa Somali, Rais Yusuf Hassan, aongee na huyo person, ni mtu wake ambaye amenominate kusimama na kucompete na Raila AUC, aachie Raila ndio kura ya East Africa isikuwe divided.
kwenda kusomea.
Mbona hajakubali hivyo? Na mbona Ruto haja make attempt kuongea na rais wa Eritrea ambayo pia ameweka nini, former diplomat wake, former cabinet secretary wa foreign affairs asimame kiti ya AU? Mbona hajaongea na yeye? Na mbona hatuambii hata talks zimefika wapi? Jambo la tatu, wakati kulikuwa na hii conference hapa Nairobi ya inaitwa IDA.
Ida.
IDA hii yenye Raila alienda, hii yenye Raila na Ruto walikuwa na marais wengine. Expectation zetu zilikuwa kama Ruto alikuwa serious. Yaani Ruto ni ile anacheza na mind ya Raila. Venye Uhuru alicheza na mind ya Raila hadi akarule vizuri akatoka kama amenona.
Bana.
Ni the same thing Ruto anajaribu kucheza nayo, atumie hiyo wakati kunona na kuchukua mali za wananchi na kuuza matope, kuuza mchanga na mavi ya punda kwa wakulima.
Anone pia. Na kuiba mali ya wananchi. Mbolea ya mavi ya ng'ombe. Wananchi.
Yaani Raila atulie, auze mavi ya punda
Auze huko Rift Valley huko.
auze ndio, yani hivyo ndio anataka.
Rift Valley.
Lakini ile tunajua kwamba wakati hiyo ile ilikuwa marais walikuwa, si ndio? Raila hakupewa chance kuongea hata kuwasalimia, awaambie kwamba yeye anataka kiti.
Angetumia opportunity.
Mtu akitaka kiti si anajiombea?
Anajiombea.
Mbona hakupewa hata chance? Na Kenya ndio walikuwa
Hakuongea.
Hata kusalamia.
wanapanga plan zote. Kenya ndio walikuwa wanapanga plan zote na hakupewa chance. Kitu ya pili, wale watu ambao wanakampenia Raila, ile campaign team, strategic campaign team ya Raila Amolo Odinga, ile campaign team ambayo ilifaa wale wenye watamkampenia watakuwa na move around.
Ndio kama Raila, kama walikuwa sure wanataka Raila kuchukua hiyo kiti, kwanza ndio wangekuwa wana receive wa president, si ndio? Ndio wajuane, ndio waone
Baba anataka hiyo kiti.
ni wale wenye wana kampenia Raila ndio wangekuwa na receive wale rais wakiingia, wangewekwa kwa pale part of wale wa State House protocols, eh? Wenye wana receive wale marais, unaona, so that akikuja kwako next time, sasa atoke hapa Kenya akuje kwa rais ambaye ako West Africa. Si sasa unaenda tu ni mtu ashaona, unaona, aseme mimi ni so and so, mimi ni strategic campaign manager ya Raila Amolo Odinga ambaye pia anatafuta AUC.
Yeah.
Karibu rais huku nchini Kenya, tunakukaribisha, jambo, karibu.
Mi naona, umeona hii mambo ya kina Ruto ati wana kampeni ya Raila kwa seat ya AU.
Unaona? Na hiyo haiko happen.
Hiyo ni kupora pesa ya mali ya umma.
Ni kupora, otherwise hawataki yakuwe.
Wanataka kweli kukula pesa bana. Kuna kitu kingine.
Wanataka watumie hiyo chance kupora pesa mingi.
Bana.
Na unajua hii government ya Kenya Kwanza, any slight opportunity wakipata kitu kidogo hivi ni kuchota yote.
Tunaona kwa umbali pesa zinaenda.
Hakuna kitu
Mbona hata Mwenyezi Mungu alikasirika?
Bana ameleta.
Walikula pesa El Nino bana. Mbona sasa vile iko sasa hivi?
Walinyorosha El Nino yote sasa hii ona mvua sasa.
Walikula bana. Bana, mbona sasa vile iko? Tunawajua.
Unaona hata nini, unaona baba pia hata juzi bila ameongea ni kama amejua amenusa hii kiti imemtoka.
Ai, tunanusanga kwa umbali.
Na tulikuwa tushamwambia.
Na sisi tulimwambia kitambo.
Tulikuwa tushasema sisi bunge wananchi Lang'ata tulikuwa tumeona hii kitu mbali.
Tulimwambia kitambo. Kitu mbali.
Tulikuwa tumeona.
Tulishaona hii hesabu anafanyiwa ni ya kufeli.
Huyu ni Ruto anapapasa baba akili.
Sikia. Umeona?
Baba azubae zubae, Ruto akizidi kupora wananchi, akiumiza wananchi.
Kupora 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 ikisha.
Sasa hizi unaona ameanza kusema ati nini karibu karibu na mto 30 meters sijui nini.
30 meters
30 meters, 30 meters.
30 meters at the end utapata, at the end
Sasa hiyo ni kutumi. Sasa bila baba ameanza kuongea hivi pia watu wa UDA tena wanaanza kusema ati baba ameanza kuongea tena mbaya, anaongea vibaya kwa chief campaigner yake.
hakuna hiyo kiti, si lazima bana.
Awe sio lazima, sio lazima.
Baba, hiyo kiti si lazima uende.
Baba amekuwa akiishi bila kiti.
Wewe bana.
Baba, wacha tukwambie baba, sisi tunakupenda, sisi na roho yetu yote. Baba, hiyo kitu wachana nayo, wewe kuja hapa Kenya tung'ang'ane tu hapa sisi wenyewe kwa wenyewe.
Wachana na hiyo kiti.
Wewe hii ni boma yako.
Hiyo kiti si lazima, si
Sikia.
Hiyo kiti
maisha.
Sikia.
sasa ndio chance mzuri baba ya kusumbua Ruto mpaka watoke mbio kwa State House.
Mimi na sikia. Umeona? Mimi naomba sana Mwenyezi Mungu asikie tu kilio changu.
Yeah.
Raila asikuwe hiyo kiti.
Baba asiende.
Sisi hata hatukuwa tunataka hiyo kiti.
Akuja hapa tutoe Ruto asubuhi na mapema.
Baba, hiyo kiti.
Hapa.
Sisi hatukuwa tunataka hiyo kiti hata kwanza.
Tutoe hiyo kiti sisi.
Wacha ikae bana, waweke
Kae.
Baba, achana hiyo kitu waweke hao Waarabu wao.
hata waweke wapele Kimani Ichung'wah.
Ama pe Murkomen.
Wapeleke Kimani Ichung'wah huko.
Pe Kimani Ichung'wah hiyo kiti.
Peleke Kimani Ichung'wah huko.
Hiyo kiti wapele ama Sabina Chege, si
Ama Sabina Chege.
Mama Sabina Chege.
ndio?
Anaweza kuwa.
Eh, Sabina Chege ama
Baba, wachana hiyo kitu, wewe kuja tu hapa Kenya tung'ang'ane na wewe tu baba.
hiyo kiti
Hata bila umeanza kuongea umeanza kutupea morale tena.
at least asimame na watu.
Na umeona?
Wanataka kwanza watu wamtenganishe na watu. Inakuwaje Raila watu wabomolewe ambao watu ambao ndio wamekuwa kimsupport.
Wakisupport.
Asiongee, unaona?
Asiongee.
Aje sasa.
Hiyo si ni kumtenganisha na watu.
Ati baba akiongea ati Ati baba akiongea ati wanasema ati baba ati
Wanataka kukula hiyo shamba. Vibaya.
Wachote nchi, wauze fertilizer fake, watenganishe Raila na watu.
anaanza kutusi chief campaigner wake. Campaigner gani?
Na sisi tutulie tu.
CS waweke fake yenye yeah.
CS ni fake.
Nani akufe tu hivyo na tusiambiwe kitu.
Ogolla kufe tu namna hiyo.
Ogolla akufe tu hivyo na tutulie tu.
Tusiambiwe kitu.
Hapana.
Watuletee mbolea mbaya tunyamaze tu sababu ati baba hayuko.
Najua mbona Raila tu angekuwa tu mwerefu saa hii.
Hai.
Strategy yake ya 2027 campaign asiweke wazee.
Haike vijana.
Ikiwa ni vijana.
Asiweke, aweke vijana. Mbona hiyo kiti ingeshaenda ingekuwa tu mbona kuna Simba Arati, kuna Babu Owino, kuna Sifuna, kuna Natembeya pale, chukua Natembeya aweke huko.
Mimi nataka Natembea huyo kijana wetu huyo eh.
Mbona achukue tu au tu vijana vijana tu.
Vijana asukume mbele.
Asukume mbele.
Yeye atulie tu.
Yeye atulie. Hata Ruto hata akisema hata anaweza hawezi iba hii tena iba.
Tutembee Kenya mzima.
Hawezi.
Aseme tu vijana tu hao hapo tu. Hata huko parliament mangumi itakuwa huko.
Baba tu hawasupport tu.
Hakuna kitu itapita huko parliament.
Hatuwezi kubali.
Hawezi bana.
Hatuwezi kubali.
Mangumi kwanza ndio kitu kitabipike. Ni mangumi kwanza bana.
Hatuwezi kubali.
Tuwezi kubali. Sasa baba tunakwambia ung'ang'ane, ndio umerudi hivyo, achana hiyo mambo ya viti ya EU. Kuja tung'ang'ane tu hapa Kenya tu baba.
Hiyo tuachane.
Sababu na baba ni mtu anaonanga mbali bwana.
Tukule tu mdokoyo hapa tu.
Si ndio? Hatuwezi.
Sasa hizi unaona wazungu wameita Ruto, hujui wanamuitia nini, wamwambie nini.
Na tena huyu mama, the same mama huyu.
Huyu.